Juni 18, 2022 kunatarajiwa kufanyika mchezo wa mpira wa miguu ambao utajumuisha timu mbili, timu Samatta pamoja na timu Kiba, ambapo utapigwa pale kwenye uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo huu una lengo la kuweza kukusanya fedha ambazo zitaenda kusaidia watu wenye uhitaji. Imekuwa ni kawaida kwa kila mwaka Samakiba Foundation, hii ni taasisi ambayo imeanzishwa na Alikiba pamoja na Samatta, ikiwa na mlengo wa kuweza kusaidia watu wenye uhitaji. So huwa wanafanya michezo mbalimbali, mashindano mbalimbali ikiwemo ya mpira wa miguu, kukusanya fedha ambazo zitatumika katika kusaidia watu wenye uhitaji. Sasa this time around tutegemee kumuona msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize akicheza upande wa team Samatta. Harmonize bwana ameweza kutangaza vita na Alikiba kwa sababu amesema kwamba ataenda kumkaba sawa sawa kabisa kuhakikisha kwamba afurukuti. Kupitia Insta story yake Harmonize ameshare video ambayo inamuonesha akifanya mazoezi gym, mazoezi ya kukimbia. Tunafahamu Harmonize yupo nchini Uturuki kwa ajili ya show huko, na katika gym ambayo alikuwa anafanya mazoezi akaposti video ambayo inamuonesha akiwa anakimbia kwenye mashine na kuandika kwamba Samatta msanii wako na mkabia juu kabisa, havuki nusu uwanja, akaweka emoji za kucheka, alafu na kuwekea mtambaliko kama Sure Boy, nataka uniekee mwanangu Jonas Mkude Faisal pale dimbani, kushoto niwekee Chilunda, kulia Idi Nado. Umeelewa bwana? Huo ndio ujumbe wa Harmonize kupitia Insta story yake akielezea jinsi gani ambavyo amejipanga kuelekea mchezo wa Samakiba Foundation hashtag nifuate, ambao unatarajiwa kufanyika siku ya tarehe 18 ya mwezi wa 6 mwaka 2022, ikiwa na mlengo wa kuweza kukusanya fedha ambazo zitatumika kwenye kusaidia watu wenye uhitaji. So this time around kwa mara ya kwanza kabisa tunamuona Harmonize akicheza upande wa Samatta, japokuwa mwenyewe Samatta hajawahi kuweka wazi kwamba Harmonize atashiriki, na hii itakuwa ni mara ya kwanza kabisa Harmonize kushiriki katika mashindano haya na hajawahi kushiriki hata mara moja, na this time around anaenda kushiriki upande wa Samatta. Tuone Alikiba kwa upande wake atatangaza star gani ambaye atajoin upande wake. Unaweza ukashangaa ukamwona Diamond bwana upande wa Alikiba. Yeah, inawezekana. Of course, hii ni kitu kizuri sana kwa wasanii wetu ambacho wanakifanya, kwa sababu mwisho wa siku zile fedha ambazo zinakusanywa zinaweza kusaidia watu ambao wenye uhitaji, na natamani sana kuona wasanii wote wakishiriki katika mchezo huu kwa sababu nguvu yao ni kubwa sana. Leo hii just imagine ukamwona Diamond Platnumz anacheza dhidi ya Alikiba, au anacheza dhidi ya Samatta, tukamwona Rayvanny, tukaona wengine kina Joh Makini, kina nani wakishiriki katika mchezo huu ambao kwa namna moja ama nyingine umekuwa na faida kubwa sana kwa watu wenye uhitaji. Na tunaona jinsi gani kadri miaka inavyozidi kwenda, mashindano haya ya Samakiba yanazidi kuvutia watu wengi na kuweza kupata washiriki wengi zaidi. Sasa hivi tumemwona Harmonize, pengine kwenye mchezo ujao au mchezo huu huu tukaona star mwingine pia akatamani kushiriki katika mchezo huu wa mpira wa miguu ambao kwa sasa hivi utaenda kupigwa pale uwanja wa Mkapa, Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 18 ya mwezi wa 6 mwaka 2022.